Leo niko na mzee Makarina, naitwa Hafidh Maalim, chairman ya Northeastern Disability, watu ya walemavu.
Kwenda huko.
Tunashukuru rais sana na tuna matarajio zaidi kwake, na tutakutana na wewe inshallah siku karibu. Tunataka uniandike kazi ya national government kulingana na authority yako.
Asante.
Kitu ya pili nakwambia, watu ambaye hawana mandate, hawana heshima, reckless words, wanaongea vile wanataka, wako kwa barabara kama Wamunyoro, kama Malala, kama yule jamaa wako Muturi na wengine wao, wakuwe na adabu na rais aheshimike. Sisi tuko hapa kwa ajili yako. Tano tena ni 2032.
Naitwa Mike Makarina. Ndugu yangu ametoka Wajir, hajatoka hapa Nairobi. Hapa watu wanaongea hii Makarina anakaa na marafiki. Huyu ni ndugu yangu. Sisi walemavu hatujui Waria, hatujui Mjaluo, hatujui Mkalenjin, hatujui Mkamba. Sisi tumeshikana hivi, si ndio tulianza kushikana pamoja. Mimi namuomba rais, ndugu yangu amesaa tii, siku ile tunakuomba ya meeting awe hapo, akuje kwa sababu ni waria wetu, ni ndugu yangu, ni damu yangu, na yeye aingie pale kwa serikali, kwa sababu kwa serikali yetu, kwa sababu saa hii tunasema serikali ya Ruto ni yetu, kwa serikali yetu haijaonyeshana walemavu. Kwa hivyo tunaomba tuwe na mlemavu mmoja, au ametoka wapi ama wapi, bora awe ni mlemavu. Ile ingine, rais, mimi ni kukushukuru vile niliona unahurumia walemavu, acha Mungu akubariki. Na nakuomba rais, Busy Bodies wachana na wao. Tumeona pale kama Gachagua wa Munyoro wachana na yeye, kama Malala wachana na yeye, wale ni busy bodies. We ni rais wetu wa kila mtu, si walemavu tunajivunia kuwa na rais. Salimia rais upewe kazi.